Hii Kristo ametupa siku hii baada ya siku 6 tangu tuwe ibada hapa, kando na zile ibada za katikati, na ninaamini Bwana amekuwa mwaminifu pale pale ulikuwa. Ni imani na tumaini langu kwamba hivyo ndivyo ilikuwa katika jina la Yesu. Nataka tuangalie neno la Mungu katika kitabu kitakatifu cha Marko 12 verse number 30 na pia 31. Ibuku ria Marko 12 mstari wa 30 na 31. Nakumbuka siku nyingine nilisema, maana utapata hili neno, kuna mtu Yesu aliambia, lakini tulisema tuondoke kwa yule mtu aliambiwa, tumweke Kristo akitunenea sisi. Najua mara nyingi tumesoma neno la Mungu, maana liliambiwa mtu fulani, ama tunahubiri ujumbe ambao uliambiwa mtu, na tukasahau kwamba ule ujumbe pia mwenye alisema anataka tuwe alivyomwambia yule mtu. Haleluya! Ule mstari unasema, "And you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your might, and with all your strength. This is the first commandment. That one. And the second, like is this: you shall love your neighbor as yourself. There is no other commandment greater than this." Alipokuwa anaongea na yule kijana, nimesema tuondoe ile sehemu ya kuambia kijana, tusikize sasa wenyewe, maana kile alimwambia ama alimwambia kijana, hicho ndicho pia anakuambia wewe, ndicho pia ananiambia. Tusipotelee pale kwa kusema kijana aliambiwa mambo haya, ama tajiri ama yeyote yule mwenye aliambiwa, ikawa neno tunaliwekea kidole kwa umbali, likawa la mtu fulani, likakosa kueleweka kwamba Kristo aliyesema lile jambo hilo ndilo mwenyewe anataka watu wake na wanawe walifanye. Na ndio nataka kuongea kuhusu upendo. Nataka kuongea kuhusu upendo asubuhi ya leo, ama ni nini upendo? What is loving God? Ama ni nini hiyo kupenda sasa Mungu? Tunaita upendo kwa Mungu ama kupenda Mungu, ama ni nini hiyo kupenda Mungu? Upendo ni nini? Unajua, mara nyingi tunasema watu wanataja na wanasema upendo sawa, lakini tunaangalia kile Bwana amesema hapa, umpende kwa roho yako yote, umpende kwa nguvu zako zote, umpende kwa nafsi yako yote. Ama sasa hapa tunapoangalia upendo huu, hakuna kitu kimebaki nyuma. Hapa mtu amekamilika, maana yeye mzima mzima, neno linasema ampende Mungu. Hapa ni kwa kila kitu, kisibaki kitu chochote ambacho katika ule upendo wa kupenda Mungu, unampenda Mungu, na inaposema upende na moyo wako wote, mwenye anasema moyo wote ndiye aliumba moyo huo wote. Mwenye anasema nguvu zote ndiye anajua nguvu zote. Mwenye anasema upende kwa uwezo wote ulio nao, yeye ndiye ameweka huo uwezo wote. So ukimpenda kwa nusu atajua, ukimpenda kwa kupimia atajua. Haitakuwa na faida, haitakuwa na maana katika jina la Yesu, haitakuwa na maana. Kumpenda Mungu kwanza, yeye ndiye alipenda akatoa mwanawe wa pekee. Yeye ni upendo. Tulikuwa watu wa kuangamia na kupotea, lakini kwa sababu alitupenda bila kipimo, akakutafuta. Na niliangalia asubuhi nikiwaza hili neno la Mungu, jinsi ama upendo Usipojua upendo wa Mungu hauwezi ukampenda pia na wewe. Kama hujui upendo wake, kama hujaketi chini uelewe jinsi alikupenda. Pengine unasema tu anakupenda kwa sababu unaamka asubuhi, watu wamezoea ananipenda kwa sababu unaishi sawa, lakini vizuri uketi chini ujue ni nini na nini kikakufanyikia kama si upendo wake. Jambo la kwanza, kama unajua upendo na kile kinafanya watu wawe na kulalamika kwingi sana, wakati jambo hili ama jaribu hili likatokea, unapata watu wanalalamika sana, maana wajui nini wanaita upendo wa Mungu. Wakati mtu amekosa chakula leo, analalamika badala ya kushukuru kwa sababu alipata jana. Ajui upendo. Kama anajua upendo, kwanza atafurahi na atasema asante kwa sababu nilikula jana na nikakula leo, lakini nimekosa jioni. Kuna wakati nilikula. Mtu akijua upendo atashukuru Mungu kwa sababu alikula jana. Haleluya, atashukuru Mungu maana upendo wa Mungu uko ndani yake. Lakini sasa atanung'unikia Mungu, atalalamikia Mungu, atapiga kelele mpaka wengine wanaacha, mpaka wanaondoka kwa Mungu. Mtumishi wa Mungu Job, Ayubu alipopata tatizo na matatizo yote yaliyoandama maisha yake, baada ya kula na kunywa, kustareheka na maisha ya amani, ikafika siku Mungu akanyamaza na akampatia shetani nafasi ya kuguza mali yake. Huyu mtumishi wa Mungu aliishiwa na kila kitu, kama unaamini hivyo, aliishiwa mbuzi, kondoo, ng'ombe waliisha. Praise the Lord. Na walipoisha, ikafika kiwango cha mwili wake kuguzwa, ikawa anajikuna kwa mawe. Kuna siku mke wake alimwambia, maana huyo mke wake hakuwa na upendo wa Mungu, akamwambia Ayubu, ni heri utukane huyu Mungu ufe. Lakini mzee aliongea neno la ajabu, akamwambia mama, si lazima tungoje mazuri tu kutoka kwa Bwana. Alimwambia si lazima mambo yaende unavyofikiria siku zote. Huu ulimwengu tulijua, unaweza pitia milima, unaweza panda milima, unaweza ingia kwa mabonde katika ulimwengu, na usipojua hautakuwa na upendo wa Mungu, utalalamika na utatafuta njia badala. Lakini ukijaa upendo wa Kristo ndani yako, huyu mtu alijaa upendo wa Mungu na anasema kwanza, ninashukuru Mungu, maana hiyo miaka imepita, nimekula, nimekunywa, nimetembea, nimekaa starehe, hata kama kumetokea hii, bado Mungu kuna kitu ametufanyia. Upendo, kama una upendo na sasa, ili ujue upendo wa Mungu ni mpaka ujue kile kilifanyika upate kuokoka. Kama hujui, utakuwa mzigo katika mwili wa Kristo. Lakini ukijua kile Bwana alifanya na urudi polepole pale msalabani, uone kifo chake akikutafuta, naamini hautalalamika na kiatu mpaka uondoke kwa Mungu. Hautakubali adui aingie katika maisha kwa njia yoyote. Haleluya! Maana kama unampenda Mungu utaogopa kila alisema uogope, kama unampenda. Ndio Yesu aliwaambia, haiwezekani. Na ndio Mungu amesema mara kadhaa, na watu wengi wananipenda katika midomo, lakini roho zao ziko mbali. Hivi hali Mungu alisema kitambo, mpaka upende kwa moyo wako wote. Kabla hujaongea mambo yenye yanakusonga, uangalie kwanza upendo wa Mungu kama uko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukipenda Mungu utafanya mahesabu, utajiuliza. Tumeng'ang'ana kueleza watu kama kanisa, tumeng'ang'ana kuwapeleka hii njia hii njia, lakini ni vizuri tujue na uelewe kama upendo wa Kristo umejaa na ulijifundisha nini kuhusu ule upendo. Ndio nimesema utaenda msalabani uangalie kufa kwake.
Uangalie mateso yake, uangalie mbingu ilisimamisha mambo hayo ukija kutafuta ulimwenguni. Upendo wa Mungu, angalia crusade yenye uliokokea, watu walilipia gharama, watu walilala usiku kesha waje kuhubiri upate kuokoka, kwa sababu Mungu ameweka mzigo ndani yao, upendo. So ili uweze kumpenda Mungu lazima utii maagizo yake kama unampenda. Lakini kama umpendi, sababu za kujua haumpendi ni kuchukia ama kufanya kinyume cha yale mwenyewe amesema tufanye. Amesema wapende wengine, unawachukia wengine. Tuko katika wakati wa hatari wa ujanja ulimwenguni ambao watu hawaogopi. Kanisa nzima kama ipasa muongo, kanisa la uongo, na bado wanakiri Yesu ni Bwana. Yesu si kwa mdomo, Yesu anaonekana kwa matendo yake. Yesu si kama haonekani kwa matendo, katika kuongea kwako, kama hakuna Mungu kwa kuongea kwako, kama hakuna Mungu kwa kulisha watoto wako, kama hakuna Mungu kwa mambo unayoyafanya katika maisha ya ulimwengu huu, hayo mengine yote ni kujaza kanisa, tunajaza tu. Maana alisema kama unanipenda tii neno langu. Na kama sasa upendo wake utakaa ndani yako, hakuna mtu atakusukuma kuja asubuhi kanisani. Na sababu kuna watu hawajui ni nini upendo. Upendo wa Kristo ulibadilishwa, maana upendo uliwekwa ndani. Wakati Yesu alisema upende, aliweka upendo kwanza. Aliposema upende, aliumba upendo ndani yako. Haleluya. Aikumba. Aikumba. Ina leo Mungu kwa wendo, nekira wendo ndene ku, aliweka upendo ndani. Ibyo noto wona kulito wendete. Ende ni hatari. Ibyo noto nwekaira umpende kwa moyo wote. Maana najua unaweza kumpenda kwa moyo nusu. No mwende lakini wa mwende ito nusu. Lakini ukiyo atienda kulito bingi wendete kuruki, wendete pia kuruki Mulungu, umwene pia. Wendete into kuruki, na ithuĩ tukuona kanisa. Antu benda kwenda Mulungu okento bia bibi aurithio mukwanza mutanse mtu wendi wendete Mulungu. Atona kintu kia mukwanza ate wike muritire kanisa. Hatina kakwasigira kana kuondoka. Kote inyamenya nano. Iyo kwira kwa ikiwa wendo umuthi kwira nika kwendethia antu batawateithia ri batakwenda kwira wendo bwa Mulungu wombirwe ndene uo ndene uri na Mulungu akumbire o kwira wende aliweka upendo ndani yako. Ndio sababu unapenda usingizi na unakosa kupenda huyo Mungu na haujui upendi Mungu. Lakini nimesema angalia kwa matendo na kwa moyo wako. Unaposikia mambo ya Mungu unasikia namna gani? Na unaposikia biashara yako unasikia namna gani? Ndio sababu watu wanakimbia. Wakati wa biashara atakimbia mapema sana. Kwa biashara atalala, lakini kwa kanisa ataenda kanisa saa 5, saa 4. Na bado anakilema anapenda Mungu. Ukoa kwendia ukaka uobio, lakini uko kwa we kwake ndosoka nake na nwe no kia kwa wa Mungu mwele wendete na tamenya into bia tai kama Mungu atikorwo cia into biake atikorwo kunengera kintu atikorwo ike mantu na atikorwo eka sikiza wana wa Mungu. Mungu atikorwo kana muntu we uciatia ara into bia gituku mene na wendi wake yabwire byabwite kwendia hapana. Ithuĩ tũkariara tukwekwiria tuthome mbere Ngai akwĩre hakika ũtĩ wendo gwakwa mwarĩ nene uwe kana ũkirĩte atĩ kũrete atakwende ilikunyamazia ilingoja tu useme tu uombe tu, lakini upendo wangu uligawanywa. Amesema mara kadhaa hatashiriki utukufu wake with his glory, hata yaani glory yake hatashiriki na mwanadamu. Utume wake atikorayana na mtu. Akaangalia huyu aliumba aliweka upendo. Ule upendo inabwegemete kuruki. Inabwegemete kuruki. Ndio sababu mtu anasema anapenda Mungu, ametukanwa leo. Upendo unashuka, yaani anaachana na mambo ya Mungu. Inabi kuritana. Haleluya. Inabi kuka. Kama utapenda Mungu, utajua mali ulio nayo ni yake na utampenda Nguvu zako zote, ni utajiri wako wote. Hautaficha wakati Mungu anataka kutumia na unampenda. Wakati Mungu anataka kutumia nguvu zako, akuone kanisani asubuhi na mapema ukimwabudu. Tekwa kulasimejua wendo, unajiuliza huyu ni nani nilala asubuhi? Huyu ni Kristo. Alijitoa akafa msalabani. Mbona ninalala saa 1 kanisa siku ya leo? Ninafaa niende hata asubuhi hata saa 12 zaidi ya wakati mwingine, maana upendo wangu ni mwingi zaidi kuliko ile kazi yangu. Lakini kwa sababu kazi majiji yako ile ya kuonya, utajipata saa 4 naenda tu, utajipata asubuhi ya siku ya kazi unaenda saa 12. Upendo, maana unapenda kazi yako, na si vibaya kuipenda kazi, si vibaya kuipenda kazi. Chochote mtu anapenda anapoteza muda wake mwingi kukaa mahali pale. Haleluya! Anapenda. Watu wangapi wamekaa, hakuna siku hata moja kwa wiki amekaa mahali fulani, wanakutana na wazee wengine na wamama wengine na vijana wengine na wale wengine, hapo wanakutanika pale, maana inapendeza miili yao, maana wanastareka mahali pale, wanalipia gharama na wanakuja kila wakati, lakini unapata wakati wa kwenda kanisani, wakati wa kwenda kanisani. Jameni, tuangalie hizi vitu. Wengi kweka kwera kino kurigania ngetika irie no wakishira Mulungu ari ono no kunaisie na anajua na kwera kiumia kiothe na ananiangalia wiki hiyo. Tutigwetire kwatakinya kwetu tukumakia no nambi ni ati Mulungu ucio kwigua utakara thi wigua mwanka ni wendete Mulungu kuruki into bingi biothe na uthi wonie into bingi biothe kwi into biu utiania maisha yaku ukiamba utona time cio kara thi wigua wendo bwaku na Mulungu nata bwana no wendo bwaku umukaine Mulungu utumoromba bito mothe ina bwana kio gigathi kio utona time cia kuromba indi kiende no wendo Mulungu ko ka wendo bure no gutiana kuo kuria antu utendete wasi mwene kio kiene. Kuna watu wanatembelea sana kwa wiki na utacete nabo. Hey bwana tikuona ta watu tena tutinyo tutona na tuku inye mwana fulani tutinyo tutona na tuku inye mwe bitumika. Amen. Lakini obiobeke kiumia kiu gikathira wikajira ende shughuli ciaku na ciakwa na kwa tugote time na Mulungu akiuria kwega Murungu twetere wikwe Murungu twetere na antu baingi betere baciathanirie muno kitambo, lakini bekirite boya kanisene, lakini obe smart kanisene no kwi sehemu ibingi baine nyo ya kanisa, be sehemu ibingi kwi sehemu bari ya kanisa eine gwe kuonoka na igwe kuromba Sunday na inya pengine ya wenyewe kwa fellowship ya Alhamisi minya kwa Alhamisi tukumanja wena wendo na Mwathani Murungu tatu mbaigua mwisho etuweke uroke ya Alhamisi ote ya Jumana uroke ya tukwera ke tuthie ya no wewe we ya tuku ciothe ciothe no te wendo na Murungu wendo ingene ngoro yaku na ura ukunyotera mantu yo kurukia mantu yangi. Wendo wa Murungu ni agũtuĩka baita no yoneke a, lakini Murungu no atukumo ukamwa kurekana no jera ni baita yokore wa ikasa ibio ndia Murungu atothia bingi tola tumwirete kweleta popote leo ondia ya hatari ya kwenda maishani. Wakati umepatana na hatari unafanya nini? Unaamua nini? Hapo ndio anatafuta upendo. Wakati umekosa either no kwenda opportunity na ni na ndogo kuleta lakini wole ndio kone tena Ngai opera muntu wendete Murungu ora tiketha into ikwenda we sawa kina baita, lakini kuyo Murungu ateke ndio na akamotia into biu na ibinene abitia ibo wendo hiyo pia atalipa. Haleluya. Hiyo pia atalipa. Tena wewe tuingeka komba kwa nanito ni kutuika bi kama tire kama ndekera bi na wendo Mungu guteke bi. Yaani anatafuta ni nini mapenzi ya Mungu kwa kila kitu. Mwenye anapenda Mungu, aliye na upendo wa Mungu ndani yake, anatafuta ni nini mapenzi ya Mungu kwa kila kitu. Chochote kile anafanya, anatafuta kwanza mapenzi ya Mungu, maana huyo Mungu ako ndani yake kabisa. Kuna watu wanajipata ameingia katikati sana, ndio anakumbuka Mungu mwisho wa mambo, ndio anakumbuka Mungu mwisho. Na hivyo tuone katika ya inya ya kubariki ila ukigwa Mungu ako pale kubariki, lakini kuria ni nini mapenzi ya Mungu katika hili jambo ninafanya? Sawa, ni kuna faida, lakini mapenzi ya Mungu ni nini? Hii haipendezi Mungu. Haleluya. Mantu yako kiye kutangaza na kwa letu useme ya tari ya mtu wiwe Murungu kiumia ringi.
Haleluya. Amen. Yaani wanasia kari, iko alimoto kwetera, aithito kwetera, hapana, itibio. Wale wendo wa Mungu bujuri. Huo upendo wa Mungu, ukipata tu hiyo pesa umepata. Yaani wakikumbuka kwanza, mbere utaririkana kinya ana baku. Mbere utaririkana kinya kwi mishahara wite, kinya kuria kinya ati ngui, yaani unakumbuka Mungu kwanza. No ti wendo bwikuo. Lakini githimi, kagutetherie, netikirie utirianwe. Etikirie nurianwe. Murungu atigwa no tubombanire, aigua no tubotwika, nuri biaku ibio. Augire ukishika neno langu. Mwenye analishika neno langu, amesema penda hata adui zako, unawachukia. Utera wetwa mareko, lakini elo atuwetera ni adui baku. Benda ba, benda miiri na nkoro cire baina miiri yono kwa. Alafu note kwenda, tote kurea, hata kama ni ngumu kuwapenda maadui, lakini Baba amesema. Ni ngumu, adui amekufanya mabaya, ni adui na ameharibu mambo mengi, si ndio? Lakini naye Baba amesema nini kuhusu wapende? Ende yuo, kera no mendetera bau, to gokenda bino no twakwenda. Ko kari o muthina Murungu na kulo kwa rembe. Kuri antu babendete kwa wimbe kwe gutienda, utienda umita guku. Kwe gutienda, antu baboneka ntene gutienda. Kwe gutienda. Tupende Mungu na mioyo yetu yote. Kithimi kia maana kithimi. Na kike pasta kaka. Ni moyo wako. Na kwa hiyo Murungu ukaigua. Uto mnowekera bii, yuoka uboka na mpeto unafanya yale mahesabu. Wendo. Ana amekutoa na pale umefika. Wamwenda na nkoro eku yonthe, na inya eku yonthe. Kenda ria awitia, ukira ukorwo kwira mwira antu bakwoneka uto thaini, na inya ni eke yonthe, no inya eke yonthe. Tunaamua. Tutiya kanisene, kinya maita maingi inya, ombere kakwira ingi, kenda kawona ya kuria antu bathukire kana ya kati tutielewa. Iri gutwika indi turia turokera tukuri kuo kwiri tari kuo kwi bararere, kwibe, yani turia twingi ikukwana. Bwa nure pastor, ekabiu. Kankwira ingi, utemwire kinya rimwe wa nthiguru ii, jwitikenie, rwari, uti muntu utukua toro. Lakini nioni, ni toro kawaida tu tukuibaco. Lakini ni ya wacia ngui, kuna no yethira, inakosa maana. Ule usingizi unakosa maana. Kwa sababu Kristo ako juu. Uyu, wewe gukumira, ibi bukwariria toro. Toro mbere ya uno, kuma wina na tukuma nawe, baba kiacia. Urombe nena na kono kia kiacia, bombe abare kumamanga. Ati kwina mbundu nja, kwina mbio nja. Waita taiya bangi beja, bao baija mbere kwa. Wa, te bakinya thaa ii nawe. Nugukwaria mari gwe. Kwene mucemanio na agent bakoma. Nugukwariria nwe thaa ii, thaa ii gwitigio thaa ii, no tubatiga barakinya babaingi bao. Ibao muntu athakiwa bataki thaa ii, kuya tubataki babaingi. Aigira gira muntu uria gira kwa kengere gira gira tu kwa kengere ukete ki. Obori twana mucia, akwenda no kuma kengere. Alisa kukuigua ngengere. Yani ni kuigua na ingi. Ikuucua na muri ndei, ndei, ndei. Wewe ni kwa na kuigua. Ito bado kwenda wewe kwa Kristo. Na ukuria tu ake kiri wewe kwa. Uria wendo waku na Murungu ukari atia? Wendo ni bi Murungu akwithia ugwirite kumenya ungu wa kana kwendia wa upendo wa Mungu. Na Murungu ara wendo wake no wakatharia kwenda kwa na muntu ni akwendwa. Na kwendia kono thima tu ya ino ikite mbere yake. No ririkana, na no woburi kuririkana. Murungu nyate akulazimithua kuririkanwa, no woburi kuririkanwa. Akwendetwa ririkana, kwenda kuririkana, wewe, ko kwendetwa kuririkana, kana no woburi kuririkanwa. Kakore wongi wo, ate woburo nwe. Mwitite kuririkana tiga. Kamwe ndo ko bio ko kwendetwa. Ko buri kwa kuririkana, kaigua bwitwa, kaigua bwitwa bikari. Amen. Nwe. Kristo umwende na nkoro cienu ciothe na inya yenu yonthe. Abarite kirindi giki kwaria ndaria ũhoro wake. Ni kirindi ti kwaria kwenu.
Iwe kwaria na uwe. Nontu ugokirwa witikiria, ukamenya kinya uri yothe ibere ya Murungu, na acoka aria akua akanyua, ukari Murungu ekwenda umenyithia iria bia wengine kwi bo ndere twina bera kwenda gucenjia roba. Ati Mwathani Murungu akarietwa na Jesu ikwenda kwigua sauti yeku. Ndabera reke inde roba riu thaa ii, ati no ndigua sauti ya Murungu. Ndatogoro roba ikelugi. Ikwa Murungu kwenda kwigua kayo gaku, baba kwenda kwigua kayo gaku. Ndi romba ire ya kakuthukia maromba ya. But nini nini ya kuruki, ibio kwira Mwathani akuromba nditane kwigua kayo gaku. Nontu uria umwira, uria ukwira Murungu kwenda kwigua kayo, kwenda mariria, yani arenda kwa kuma rugiri. Nene atari muroge amuga arete kwaria umuria, uyu umwira oro kimata baba kwenda mariria. Arendete kwaria, Murungu atakira kuma riria akwire. Yani yo atakira, no tukinya ukira kwa Murungu wetha kwi kwaria. E Murungu ukirira, wamwira Murungu agukuromba utharime, aukirira, kwitha kwi kwaria. Kana akuji, kwitha kwi kwaria. Indi athake, uigua wi kuromba, akuritana uigua aracia. Indi kwigua aracia. Lakini ukenda wigua aracia, no mwanka no ithwo mwendete ngoro yaku yonthe, inya yaku yonthe, na mathwani yaku yonthe. Lakini ya yani, atikukithukira. Haleluya. Ana mahali pa kupitia. Haleluya. Baba, katika jina takatifu na jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neno asubuhi ya leo. Uinuliwe, utukuzwe. Neno lako Mungu limetuhimiza tukupende kwa mioyo yetu na nguvu zetu zote. Ili neno Bwana tumelipokea kwa siku nyingi, lakini Mungu lina mazao madogo sana. Si kwamba Mungu ni mapenzi yako. Baba Mungu, mtazamo wetu kama binadamu, tunakuomba siku ya leo, naomba tu mwambie Bwana, maana unajijua, unaelewa, unajua saa hii tunapoongea.